Four back four ilivyokuwa vizuri, ina maana hata Aishi Manula kufikiwa ilikuwa kazi, kwa sababu ya ubora wa Ibrahim Bacca, ubora wa Novatus Rufunga, ubora wa Dickson Job na ubora wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwa hiyo hata build up ya mwanzoni ilikuwa nzuri kwenda kwenye progression, lakini tukifika katikati ile transition to attacking ili kufanya ile tunasema ni chance creation, ilikuwa ndio tunaferi hapo, kutengeneza nafasi kisha kuwapasia pasi labda Msuva au Samatta ili tuweze kuziconvert kwa magoli. Kwa hiyo tumekosa hapo hapo, tumeferi. Lakini second half unaona amekuja kuferi mwalimu wapi? Uganda wanatujua. Hii ilikuwa kama dabi. Unaona katikati pale kuna dabi ya Mzamiru Yassin na Khalid Aucho. Dabi bora sana ilikuwa pale, bato kubwa sana. Mzamiru Yassin alikuwa anatembea kivuli cha huyu Khalid Aucho. Unaona mwalimu ameferi wapi? Ameferi na mtoa Mzamiru Yassin ili apate mtu ambaye anaweza kufanya hiyo chance creation. Mimi kwangu asingemtoa Mzamiru Yassin, angemtoa Mbwana Samatta. Unaelewa vizuri? Mbwana Samatta ilikuwa itoke mapema, angemtoa Mbwana Samatta ili apate kiungo ambaye anaweza akafanya hiyo chance creation au hiyo tunasema ni tempo, ku control tempo pamoja na kufanya movement ya pale mbele kwenye eneo la 14 zone, 15 zone, 16 zone, 17 zone na 19 zone. Ukiangalia tumefika kwenye eneo la 14 zone au 19 zone, tumefika mara 27 tu. Sasa unafika mara 27 na mipira imekuwa blocked, maana yake huwezi kufunga. Otherwise tungetumia mipira ambayo ni ya cross kwa wings ambazo tulikuwa nazo ili kuingiza katikati, labda na full back ambazo tulikuwa nazo ya kushoto na kulia, overlap, kupiga cross na hatimaye kufunga. Ndio mpira.
Sawa, Dokta, pengine inawezekana mwalimu wakati anafanya mabadiliko alikuwa anahitaji, yes, kama ulivyosema, kiungo ambaye ni creative.
Nafasi
Wakati anamuingiza Faisal, mtazamo wako umekuwa ulitaka atoke Mbwana Samatta. Pengine kama anatoka Mbwana kwenye eneo la juu, unabaki na Simon, unabaki pia na Abdul Solp. Kwa nature ya Samatta na ubora ambao wanao na uzoefu ambao wanao, huoni kama mwalimu alifanya sahihi zaidi kumleta Fei kwa wakati ule ili hizo chance ambazo umesema Fei ana create apate mtu zaidi ya mmoja wa kumaliza kwenye box, kwa sababu mara nyingi Msuva na Abdul Sop wote wanatokea pembeni. Alikuwa anahitaji mtu ambaye pengine typical anaweza kusimama kwenye box.
Yani ukiangalia game ambavyo ilivyo, hii game ni winning game. Ni winning game, lazima ushinde. Watu watafuta matokeo. Samatta ukimwangalia ameferi wapi? Kwanza watu wote wanamjua Samatta ni nani, unanielewa? Kwa hiyo nao pia ni hasara kwa mchezaji moja kwa moja kumjua mchezaji uzuri wake na udhaifu wake. Kwa hiyo unaona hata akishika mpira unakwenda watu watatu wanne kwa Samatta. Kwa hiyo alikuwa atembei, alikuwa atembea kimvuli chake. Kwa hiyo backline ya Uganda wamefanya homework yao vizuri kutembea na Samatta. Ndio muona hata shot of target ambao Samatta amepiga ni moja tu ambayo ilikuwa ya juu nje ya box ya 18. Lakini angalia mpira mingi ambayo alikuwa Kamata anakuwa blocked. Sasa ukiwa mchezaji wa design ambaye yuko marked, kwa usalama zaidi unatakiwa umtoe ili umuingize mchezaji ambaye hayuko unknown, ambaye atakuwa ni faida kwa timu. Kwa to me, substitution ambayo ilikuwa ni nzuri sio ya kumtoa Mzamiru Yassin, ilikuwa ya kumtoa Samatta ambao tayari tumeona kila kona ambacho alikuwa katikati ameferi, akaenda kushoto akaferi, akaenda kulia akaferi. Hizo zote transition amezifanya. Maana yake nini? Maana yake kwa kupata mipira and obvious atengeneze nafasi, maana yake azitumie. Sasa ameferi, kama akiferi kimbinu anatakiwa mtoe mchezaji kama huyo, kwa sababu mbali na maeneo ya mbele Samatta hacheza nyuma. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine Samatta alikuwa anarudi paka kukaba, maana yake mbele hamna mtu ambaye, yaani ukiangalia game ni kama wa mbele kwa cheza wenyewe, wa nyuma wenyewe. Hakuna linkage, hakuna link up. Hasa kwenda kufanya hiyo attacking, transition to attacking, lazima uwe na kiungo mnyumbulifu ambaye anaweza connect dot, kuunganisha defensive line mark pamoja na attackers, yani washambuliaji. Anatoa mpira katikati kuipeleka mbele kwa ajili ya kutengeneza nafasi, penetration pass. Unaona wenyewe ambavyo moment ya goli imetoka. Moment ya goli imetoka ni pesa katikati. Ile ni linkage. Shambulio kutoka katikati, umeona nafasi, kapigwa penetration pass, forward wao akatengeneza shambulio kidogo akascore. Unaona vizuri? Ndio namna ambavyo unaweza kutengeneza nafasi kwa timu ngumu kama hii. Uganda ni opponent mgumu, inafahamika. Ni timu ambayo inatujua vizuri, ni timu ambayo ina weledi mkubwa, ni timu ambayo ina wachezaji ambao wana quality yote. Kwa hiyo ukikutana na wachezaji kama hawa lazima ucheze kwa tahadhari. Goli moja tu ilikuwa inatosha sisi kupata point 3 na kuwa katika nafasi nzuri na hatimaye qualify. Unaona mama amejitahidi, Mama Samia leo tumekuja naye. Mama Samia amejitahidi kujitoa kwa jasho la damu, amechangia Tanzania hela nyingi, ameahidi milioni 500, hatimaye tumekuja hapa kumwaibisha. Mimi nadhani wapi walipoferi ni benchi ya ufundi, technical pamoja na tactical. Unajua wakati timu inashambuliwa, mwalimu mzuri wa kumsikiza huwa ni mwalimu msaidizi, kocha msaidizi. Mwalimu head coach huwa ni mzuri timu ikiwa na mpira, maana yake kuna attackers, kuna attacking. Timu ikishambuliwa, mwalimu wa head coach ndio huwa mzuri namna ya kufanya ile finishing, Create chances, kufanya finishing. Lakini timu ikishambuliwa lazima kocha msaidizi ndio awe msaada kwenye timu, maana makocha wasaidizi ndio mara nyingi ndio wazuri kwenye masuala ya kufanya transition to defensive, kwa sababu timu imeshambuliwa. Unaona moment moja tu ya katikati tumeadhibiwa, tumecheza vizuri, then kosa moja tumetengeneza space ya katikati, nafasi imepatikana, wataalamu wameitumia vizuri, chance moja kamba, tumelala na viatu.
Sawa, Dokta, pengine umetaja madhaifu mengi sana ambayo umeona mwalimu amekosea. Kuna sehemu tunatakiwa tumpe credit yake. Leo ametusurprise. Ujio wa combination kati ya Novatus Dismas ambaye tumemzoea eneo la kiungo na beki wa kushoto pamoja na Bacca. Unaweza kulizungumzia kwa namna gani?
Yaani ndio maana nimesema defensive mark line yetu ya leo ambayo tumeanza na 4, mfumo wa 4-3-3, maana yake back 4, Novatus, Brian Bacca, Dickson Job pamoja na Mohamed Hussein ilikuwa superb sana namna ya kufanya marking, hasa kwenye aerial balls. Hao Uganda ni wazuri sana kwenye mpira set pieces kwa sababu ni warefu, ni giants. Umeona zile set pieces zote ambazo zilikuwa zikifanya na Uganda. Half time unaona mipira ambayo walikuwa wanaipiga cross ilikuwa zaidi ya kama 8-6, unaelewa? Lakini second half wamepata kona zaidi ya tatu, zote zimekuwa blocked. Ina maana kwenye area balls Novatus alikuwa bora, Dickson Job alikuwa bora, lakini pia huyu Bacca alikuwa bora zaidi. Hizo ni man to man marking pamoja na clearance ya air balls. Skills kama hizo zinafundishwa kwenye uwanja wa mazoezi, namna kuclear mpira juu. Kwa hiyo kwa defensive mark zone ya Tanzania ilikuwa bora sana ukiangalia. Tulikuwa na defense vizuri, tunafanya build up vizuri, build up tulikuwa tunaanza, tunaanzia beki ya kushoto ya kulia. Tukifika katikati kuna progression, hapo ndio tatizo linapoanzia. Kuna kufanya transition kwenda kwenye attacking. Kuna attacking maana yake kuna zile article 6 ambazo tunasema ni chance creation, kuna tunasema unapunguza pressure, una control tempo, then unaangalia namna ambavyo unaweza kupiga mikimbio ya kusababisha huu mpinzani awe ni unwell known kwamba wewe unataka kufanya tukio gani. Hapo ndio tumeferi namna ya kutengeneza nafasi. Umeona hata kipindi cha pili tufanyia high pressing, kufika kwenye box tumefika mara sita tu peke yake. Maana yake umetuzidi, walikuwa tukabia juu, timu yetu haipandi. Ndio maana Samatta yeye alikuwa kuja katikati, ina maana mpira haiendi juu. Kwa hiyo ukikutana na mchezo wa design hiyo, obvious huwezi kushinda kwa sababu huko mbele iko nani? Na mkifanya hiyo transition to attacking, then mpira wa mwisho anapata nani ili tuwe tuna good finishing? Maana yake hakuna. Hapo ndio tumeferi. Kwa hiyo ni swala la tactical, mwalimu aliferi hapo.
Stars wamesalia
Unapunguza pressure, una control tempo, then unaangalia namna ambavyo unaweza kupiga mikimbio ya kusababisha huu mpinzani awe ni unwell known kwamba wewe unataka kufanya tukio gani. Hapo ndio tumeferi namna ya kutengeneza nafasi. Umeona hata kipindi cha pili tufanyia high pressing, kufika kwenye box tumefika mara sita tu peke yake. Maana yake umetuzidi, walikuwa tukabia juu, timu yetu haipandi. Ndio maana Samatta yeye alikuwa kuja katikati, ina maana mpira haiendi juu. Kwa hiyo ukikutana na mchezo wa design hiyo, obvious huwezi kushinda kwa sababu huko mbele iko nani? Na mkifanya hiyo transition to attacking, then mpira wa mwisho anapata nani ili tuwe tuna good finishing? Maana yake hakuna. Hapo ndio tumeferi. Kwa hiyo ni swala la tactical, mwalimu aliferi hapo.
Stars wamesalia na michezo miwili sasa mbeleni.